Waziri Mkuu, baada ya hayo machache yaliyokuwa yananiuma, naomba nitumie nafasi hii kuungana mkono na Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu Mheshimiwa Sylvia. Nirejee tu kwa kifupi kwamba Mheshimiwa Sylvia ameeleza ukweli jinsi ya moyo ulionao na nguvu ulizo nazo. Jana tumekuwa na wewe, umefanya kazi kubwa, umewasikiliza wananchi. Leo umeamka, unaonekana bado uko vile vile. Mimi siri naijua, ni watonye au nisiwatonye? Ni watonye au nisiwatonye? Unajua mimi hapa sasa hivi nimechoka, lakini muangalie Mheshimiwa Mwigulu kachoka huyu. Siri ni Mama Neema. Mama Neema upo? Nilikuona. Huyu hapa Mama Neema Mwigulu Lameck Nchemba. Huyu ndio siri ya mafanikio ya Mwigulu. Bila huyu Mwigulu hakuna dili. Mama, wapungie mkono lakini wasalimie.
Nkasi hatujambo. Mimi siwezi kuwa na mengi ya kuongea, ni salamu tu. Niseme tu machache kwamba tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Makofi kwake Mama Neema oye! Sasa najua wengi wale ni wastaarabu, lakini wale marafiki zangu wachache wa mwendo kasi, mama huyu kweli ni dhahabu. Lakini sio ya kwetu, ni ya Mwigulu Nchemba hii. Mama huyu kaolewa. Msiniharibie. Mama, Mungu akubariki sana. Tunakutamani wa aina hii, mko wachache, lakini sasa Mwigulu katuwahi. Mwigulu oye! Mama Neema Mwigulu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshakwambia kwamba mkoa wetu tuko vizuri, na sisi uchaguzi kwetu umesha kwisha, tumeanza kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mtumishi, kiongozi mtumishi wa wananchi, napenda kujichukulia kama mchezaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi kama mchezaji katika shughuli hizi nilijiamini kwamba mimi ni mchezaji mzuri. Na hamu yangu wakati naanza mchezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa nianze mchezo na timu kubwa. Si mnafahamu katika mchezo si kuna timu kubwa, halafu si kuna zingine ndogo, si kuna Yanga, halafu si kuna Simba. Wanyama mpo hapa? Wanyama oye! Mwigulu mimi nasikia yeye mwananchi. Wananchi mpo? Wananchi mpo? Basi na mwananchi mwenzenu naye yupo. Wananchi oye! Na wanyama oye! Lakini mwananchi bila wanyama yanakwenda kweli? Yaani wananchi mnakwenda wenyewe, hamna hata mnyama mmoja. Wanyama oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitafuta kuonyesha kipaji chako, unajiamini na unataka kuchezea timu kubwa, nafasi zikibana usitukane. We si mchezaji hata matusi ya nini? Toka nenda timu ndogo. Katika ligi si ziko timu zingine ndogo ndogo? Mmewahi kuzisikia? Hamjazisikia? Si kuna Singida United? Si zipo? Si kuna Kagera Sugar? Si zipo? Basi we kaanzie huko. Ubingwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utachukuliwa na timu kubwa. Unapokuwa timu ndogo Unataka kucheza timu kubwa, usitukane. Wewe kiweke tu hapa. Mwigulu akija hivi, unautoa ule mpira, anapita mbio. Sasa nyinyi wachezaji si mashabiki si mnatuona? Alafu Mwigulu akija kwa hivi, unaunyanyua ule, unauweka kwenye kifua, unaupiga hivi, anapita, inaitwa kanzu. Mwigulu kapita na kanzu. Sasa wale si wanakuona unavyowauzi? Kombe watachukua, lakini si wanakuona unavyowafanyia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda sio rafiki, lakini naomba niseme kwa ufupi. Mheshimiwa, tukae chonjo. Leo nimeona mchezaji mpya hapa wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Huyu mchezaji nimeshamuona huyu. Mimi salama yangu najidai scout. Jamani, mimi ni scout. Wazee wa timu kaeni tayari, na wao wengine ambao mna namba zenu kaeni tayari, kuna chombo kipya kinakuja hapa. Naongea ukweli au uongo hapa? Eh bwana, huyu mchezaji wacha mchezo. Mwanzo mgumu, usijali. Na hauko peke yako, nikutie moyo. Tulioanzia timu ndogo. Ni watonye au nisiwatonye? Mama Salome Makamba, piga ripoti hapa. Njoo wakuone mchezaji wa timu ndogo. Mheshimiwa Silinde, rudi tena. Wachezaji wa timu ndogo. Bwana, mwanzo mgumu, wasalimie wenzako hapa. Mimi pia nilikuwa huko huko. Sasa nilipoona kipato kidogo. Mwanzo mgumu hoye. Mheshimiwa DC wa Nkasi, njoo, unajificha, njoo. Unajidai hatukujui. Wananchi wale washabiki wanaoangalia mchezo wanatujua, au sio? Kwa hata ukijificha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijakuomba ridhaa yako, lakini kwa busara zako nashukuru umeniruhusu niwakumbuke wachezaji wenzangu. Tulianza timu ndogo. Mimi naogopa huyu asije akasema sasa Makongoro tulikuwa wote timu ndogo, tangu uwe mkuu wa mkoa hata salamu. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimeshatoa salamu za mkoa. Naomba sasa uje, kwa sababu wenzangu hawa sisi tuko shamba na mimi ni jogoo wa shamba, na kwa sasa hivi mpaka hapo Mama Samia atakapofanya tofauti, mimi ndiyo jogoo wa shamba, kiongozi mkoa wa Rukwa. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, wananchi wanakusubiri.